Ah, fresh.
Pole na majukumu, lakini pia hongera na majukumu.
Asante kaka.
Tunaona mechi za kwanza zimeanza. Injury kidogo ilikuwa ikikusumbua kwa muda. Kwanza tukutarajie lini uwanjani ukiwa uko imara zaidi?
Nani alisema mimi na injury?
Watu wanasema wana injury miongoni.
Watu, sio mimi. Sasa eti unahojiana na mimi hapo unasema watu wanasema una injury.
Ila wewe uko fit. Sawa, nithibitishie kwanza kwamba uko imara na mashabiki zako.
Niko imara mpaka hapa tuna leo unakuja na unanikuta nilikuwa si nilikuwa mazoezini.
Yeah. Okay. Sawa, umecheza ligi ya Tanzania lakini pia umecheza ligi ya nje ya Tanzania. Ni kitu gani ambacho umejifunza zaidi ambacho sisi wa Tanzania tunapaswa kuiga? Sasa kutoka.
Vipo vingi vya kujifunza, hata wao pia wana vitu vya kujifunza pia kwenye nchi yetu, na sisi tuna vitu vya kujifunza kwenye nchi yao. Hivyo kwa mimi nimejifunza nikiwa niko kwenye ligi ya nyumbani, nimejifunza nikiwa kwenye ligi ya nje. Hivyo endapo nitapata nafasi napaswa kuonesha kwamba kuna kitu gani ambacho nimeongeza, maana kujifunza ni kukua, kwamba lazima nitaonesha kwamba nimekua kiasi gani endapo kocha muda ukifika akanipa nafasi.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo umejifunza hata kimoja tu ambacho unaweza ukatuibia kutoka kule ambacho sisi wa Tanzania huku kwenye ligi yetu hatuna.
Vipo vingi, ila sasa ukisema kimoja,
Chochote tu angalau tuibie hata viwili vitatu,
maisha ya mchezaji labda nje ya uwanja basi.
ambapo kule yapoje na huku.
Sasa kama kule watu kila mtu si anakaa kwake, sasa huku si mtu yuko kambini, si pia ni kitu ambacho nimejifunza kwamba unapaswa kuishi, unaweza kuishi kumbe nje ya kambi au unaweza kupasha ndani ya kambi. Kwa maana hapa nilikuwa nakaa kambini, kule nilikuwa sikai kambini, nakaa na kwangu. Ni moja ambacho nimejifunza pia kwamba unapaswa kujitambua nje ya uwanja, maana ndio sehemu kubwa ambayo mchezaji anatakiwa kuwa makini kwa sababu ya kwenda kuipeleka uwanjani.
Sawa, Baraka ni miongoni mwa viungo ambao waliimbwa wakiwa sana South Africa kwenye ligi ile, na mara zote tumekuwa tukipata taarifa mpokea tuzo za mchezaji bora wa mechi mara kadhaa. Siri ya wewe kuwa bora zaidi ni ipi?
Nidhamu, kujitambua na kujituma.
Hivyo ndio silaha zako.
Basi siko nje ya hivyo. Sehemu kubwa sana endapo nakuwa niko nje ya hivyo, ila sehemu kubwa ya mafanikio ya binadamu nidhamu, kujitambua na kujituma basi.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kukubali kutoka ndani ya ligi ya Tanzania kwenda kushiriki ligi ya nje, mazingira mapya, licha ya kuwa ni sehemu ya utafutaji? Kwako ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Hamna ugumu, kwa maana mimi nimetoka nyumbani, nimekuja kutafuta Dar es Salaam. Dar es Salaam sio nyumbani. Sasa inakuwaje ngumu kutoka hapa kwenda huko pengine, ambayo ni ndoto ya kila mchezaji anahitaji kufikia huko. Kwa haikuwa ngumu.
Ni nyakati gani ambazo zilikuwa ngumu kwa wewe hasa ulipokuwa ugenini kwenye ligi ya South? Kitu gani ambacho ulikutana nacho ukasema hichi ni tough, kimenipa kidogo changamoto?
Sio tough zaidi. Ugumu upo kwa maana mazingira pale South Africa, hapa Tanzania. Kwa maana ni nchi ambayo inawezekana sio rafiki, haiko na uhuru ya wenda hicho, ya nchi yetu iko na uhuru, unaweza kwenda sehemu yoyote wakati wowote na ukarudi ukiwa na amani hivyo.
Sawa tu kwenye maisha yako ya soka, pasi na shaka umecheza na watu wengi sana. Ni mchezaji gani ambaye ulishawahi cheza naye lakini hivi sasa hauko naye tena kwenye timu moja, bado unammiss kwa maana unakumbuka jinsi ambavyo mlikuwa mkicheza?
Wachezaji ni wengi ambao nimefanya nao kazi na nawakumbuka ni wengi, sio nyumbani Tanzania, sio hata huko ambapo nilipokuwa nje. Hivyo watu ambao na kuwepo nao kwa huo muda, hiyo sehemu, na napaswa ndo wawe sehemu ya familia yangu, wawe sehemu ya maisha yangu, wawe sehemu ya Ndugu zangu. Kwa hiyo hapa nilipo sasa hivi ni sehemu ambayo na watu ambao nilionao wanaonizunguka ni watu sahihi kwenye maisha yangu na kwenye career yangu.
Kumekuwa na kasumba ya watu wengi kuwataka wachezaji wa Tanzania kwenda kucheza kwenye timu za nje ya Tanzania. Wewe umepata experience ya nje. Unadhani kuna ulazima sana wachezaji wetu kutoka nje ya nchi ya Tanzania kwa msukumo ambao upo kwenye jamii yetu?
Yes. Lazima, ni swala kwamba ni lazima. Issue inayokuja kwanza ni mchezaji mwenyewe. Mchezaji mwenyewe kwa maana lazima au wewe mwenyewe ndio unatakiwa uamue kwamba na malengo yako umeyaweka wapi, unahitaji kuwa nani, unahitaji kuwa wapi. Basi. Sio lazima kwa sababu kuna watu wanacheza nyumbani na wanamaliza mpira nyumbani. Basi.
Sawa, bila shaka kwenye ligi ya Tanzania msimu ulioisha umeitazama vizuri sana, lakini pia hata huu msimu ulioanza. Ni mchezaji gani ambaye kutoka ligi hiyo nje ya timu yako ambayo unaichezea hivi sasa ulimuona ukasema ya yule ni mchezaji bora?
Mchezaji bora. Sasa si kwanza napaswa kuheshimu hapa ambapo nipo, napaswa kuwaheshimu hawa ambao niko nao sasa hivi. Kwa hiyo ukiniambia nje ya timu yangu wapo na heshimu na ni wengi, siwezi kutaja mmoja. Ila kwa hapa kwenye timu yangu wengi na nimekutana nao, wadogo zangu, rafiki zangu ambao tumekuwa wote. Kwa hiyo siwezi kumention mtu mmoja.
Rafiki wa Baraka Majogolo ni nani sana ambaye ni mchezaji?
Rafiki wa Baraka Majogolo kwenye timu hapa KMC.
Ndani ya KMC lakini pia nje ambaye ni mchezaji pia.
Rafiki yangu wa KMC ni yule ambaye nalala naye chumbani, ndo atakuwa rafiki yangu, kwa maana nimemchagua kwamba ni rafiki yangu, kwa maana ni mtu ambaye ni mwaminifu kwangu, ni mkweli kwangu, yuko honest na mimi, ambaye ni Kenny Mwambungu. Kenny Mwambungu ya.
Na nje ya KMC kwa maana sasa, lakini awe tu ni mchezaji.
Nje ya uwanja mimi kila mtu ni mshikaji wangu.